إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، العيش الوثير والخير الوفير والرزق الكثير ثمرة تقوى الله عز وجل. فيقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. عباد الله، فإن الله سبحانه وتعالى بعث محمدا صلى الله عليه وسلم ليخرج الناس من الظلمات الكفر والشرك إلى نور التوحيد والإيمان، ومن ظلمات الجهل والضلال إلى نور العلم والهدى. قال سبحانه وتعالى: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. ويقول سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema na fadhila kama hii, kutujalia sie ni miongoni mwa wale ambao kwamba waliojisalimisha nafsi zao kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kutujalia sie taufik kuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wataweza kukusanyikana katika vyumba miongoni mwa vyumba vya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ujanja wetu au kwa uwerevu wetu, bali ni kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hatuna budi ila kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye ametuacha katika hoja ambazo kwamba ziko wazi, usiku wake ni sawasawa na mchana wake. Ama baada ya yao, ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu ambaye ndiyo nafsi yenye kutenda upungufu katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kila nafsi ya Muislamu awe ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika katika uchaji Mungu ndiyo sababu ya kupatikana athari ya maisha, ndiyo sababu ya kuzidi kheri, ndiyo sababu ya kupatikana riziki yenye kutosha. Yote hiyo ni matunda ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha mkamwamini mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutupatia si rehma pande zote mbili, rehma hapa duniani na kesho akhira. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambao kwamba atakao wahurumia hapa duniani na kesho akhira. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم ليخرج الناس من الظلمات الكفر والشرك. Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa lengo na madhumuni Ya kuwatoa watu kwenye giza ya kumshirikisha Allah, ya kuwatoa watu kwenye giza ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ila nuri tauhidi, kuwapeleka wao katika nuru ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wal imani, na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake, kwa matendo yake, kumwabudu kwake, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake ambao ni malaika, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitabu vyake alivyoviteremsha kwa mitume wake ambao kwamba kadhalika inatakiwa tuwaamini kwa mitume hao, na kadhalika kuiamini siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ni siku ya malipo tu, wala sio siku ya kitu nyingine, bali ni siku ambayo kwamba ma amalna fi dunya, yale ambayo kwamba tuliyofanya kwenye dunia hii tutayapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadari yake, kwa mipangilio yake, ima ni mipangilio ambayo kwamba inayotufurahisha au kadhalika inayotughadhibisha sie. Allah subhanahu wa ta'ala amemteremsha Mtume Muhammad au amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe ni sababu ya kututoa kwenye ujahali, awe ni sababu ya kutoa kwenye upumbavu ambao kwamba walikuwa nao Waarabu. Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza Mtume Muhammad ili kuweza kutuelekeza au kutupatia mafunzo na kutuonyesha muongozo ambao kwamba uliokamilika. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawa anaeleza ahlul kitab sababu gani ambayo kwamba ametumilizwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna, enyi mliopewa vitabu Mayahudi na Manasara, qad ja'akum rasuluna, amewajieni nyie mtume wetu, yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kathir, amewajieni mtume wetu ilikuja kuwaeleza nyie na kuwabainishia nyie yale ambayo kwamba mliokuwa mumefichiwa au mumeyaficha katika vitabu vyenyu, wa ya'fu an kathirin, na ni mengi ambayo kwamba ameyawacha hakutaka kuwekea uzito ndani yake. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, amewajieni mtume huyu, amewajieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min Allahi, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nurun, akiwa akona muongozo wa kitabu mubin, na kitabu ambacho kwamba ndani yake kuna ubainishi wa kutosha. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kitabu hicho anamuongoza yoyote ambaye kwamba anayetaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Na Allah subhanahu wa ta'ala kumtumiliza Mtume Muhammad na kumjalia kumpea kitabu ni sababu ya kuwatoa nyie kutokamana na giza awapeleke kwenye nuru, biidhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim, kwa idhni ya Allah, na kadhalika apate kuwaongoza katika njia ambayo kwamba iliyonyooka. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume huyu Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mtume huyu kwamba sio ni kiumbe tofauti na wanadamu kama sie, la, ana sifa kama wanadamu, na hiyo yote inatakiwa iwe ni ibra kwa Muislamu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupigia mfano, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Mtume huyu Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwamba yeye ametokamana na sie, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alipomtumiliza Mtume Muhammad kutokamana na kaumu yake Warabu, wapate kutambua kwamba mtume huyu hajateremshwa kama malaika, hajateremshwa na sifa zingine, bali anazo sifa ambazo kama za kiwanadamu, ili tupate kutia mazingatio yale ambayo kwamba anayotuambia sio kutoka kwake, bali ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuzakihim, na mtume huyu ni sababu ya kuwasafisha wao Warabu. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na ni sababu ya yeye kuwafundisha wao kitabu cha Allah na kuwafundisha hikma.
Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, hata kama walikuweko Arabu kabla ya hapo kwamba wao wamepotea, ama wameletewa mtume kutokamana na nafsi zao na damu zao na kabila lao, ili wapate kupata muongozo, ili wapate kutoka katika upotovu waliokuwa nayo. Na jambo hili kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha kwayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ewe mtume, Allah subhanahu wa ta'ala anamteremshia mtume amri, ewe mtume fikisha lile ambalo kwamba ulichoteremshiwa, na lau kama hutolifikisha basi tambua utakuwa hujafikisha risala ambayo kwamba ulipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kazi yote hii aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sababu ya mimi na wewe kadhalika kuwa miongoni mwa wale waliojisalimisha na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu bora na kitu adhim na kitu ambayo kwamba ndani yake iko na sharaf kama kubeba jina kwamba wewe umejisalimisha na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha sharafa almar'u bilislami wa dakhala fi lislami fa innahu la yajuzu ikhrajuhu min da'irati lislami illa bihujjatin qati'atin wadihatin kawuduhi shamsi rabi'atan nahar. Anapoingia Muislamu ama anapokuwa mtu amejisalimisha na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na akajiingiza kwa ukamilifu kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu la yajuzu ikhrajuhu, haitakiwi kwa yoyote kumtamkishia mwenzake au kumwambia mwenzake. La yajuzu lahu ikhrajuhu, haijuzu kwa Muislamu yoyote kumtoa Muislamu mwingine kwenye daira, kwenye duara ya Uislamu, au kusema kwamba wewe sio Muislamu. Hili jambo ni jambo la khatiri, kama vile tena kuiangazia kwa ndani biidhni, illa bihujjatin qati'atin, illa kwa hujja ambayo kwamba imekuja kutoka kwenye Qur'an au kwenye maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadihatun kawuduhi shamsi, hujja ambayo kwamba iko wazi kama vile jua kwetu sie iko wazi, wala haileti tafarruqu baina ya Waislamu. Fa inna man dakhala fi lislami yaqinan fala yajuzu alhukma alayhi bilkhuruj minhu illa biyaqinin jazimin, yule ambaye kwamba aliingia katika Uislamu kwa yaqini ya moyo wake haitakiwi kumtoa katika Uislamu illa biyaqinin jazimin, illa kwa yaqini ambayo kwamba iliyotimia, la bidhununi washukuki, sio kwa kudhania kwa akili yako au kwa kushuku kwako, wal auhami watakharusat, au kwa kumsingizia mtu kwamba fulani amefanya jambo fulani, basi huyo sio Muislamu, au bilhawa, au kwa matamanio yako, maanake pengine unamchukia fulani, basi utamtoa kwenye daira ya Uislamu. Alladhi yahkum bihi linsanu mujarradi hawa, ambayo kwamba Muislamu mwenyewe kupitia hawa zake, matamanio yake, anaona jambo hili huyu hastahiki kuwa Muislamu, pasipo na kufata muongozo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au min ghairi bayinati min rabbil alamin, au pasipo na ubainisho kutoka kwa Mola wa viumbe vote. Ayuha almuslimun, in kanat an-nusus ash-shar'iyyati tuharrimu sabba almuslimi wa tuharrimu qadhfuhu wa tuharrimu qadhfahu wa tuharrimu sukhriyata minhu, ikiwa sheria imekuja kumkataza Muislamu kumsingizia Muislamu mwenzake au kumtukana Muislamu mwenzake au kumwekea qadhf, kumwekea visingizio kwamba huyu fulani ni mwizi au huyu fulani ni mzinifu au huyu fulani ni hivi, pasipo na hoja ambayo kwamba imetimia. Watuharimu sukhriyata minhu, na imekataza kadhalika kumfanyia istihzai Muislamu na kumwondoleshea Muislamu heshima yake. Fakaifa biikhrajihi min dairati lislami, itakuweje basi kwamba wewe kumfikia mahali pa kumtoa Muislamu na kumkufurisha Muislamu, kumwonyesha kwamba yeye sio miongoni mwa Waislamu. Fadhaka a'dhamu khataran wa ashaddu, hilo ni jambo la hatari zaidi Na ni jambo ambalo kwamba ni jambo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni likubwa. Walidha jaat an-nusus min alkitabi was-sunnah tuharrimu itlaq al-kufri ala al-muslim bimujarradi adh-dhanni wal-hawa bighairi ilmin. Hivyo basi imekuja nususu kwenye kitabu Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutamka neno kwa Muislamu mwenzako kwamba yeye amekufuru ama yeye ametoa kwenye mila ya Uislamu, bimujarradi dhanni, basi tu na kudhania kwako wewe, au bighairi ilmin, au pasipo na elimu, hatta yakuna almuslimu ala basiratin min dinihi. Inatakiwa Muislamu awe na basira, awe na muongozo kutokamana na dini yake. Wala budda an yubayyina lilmuslim adrar at-takfiri wa akhtarihi, wala hapana budi kwa kila Muislamu awe ni mwenye kubainishiwa na awe ni mwenye kadhalika kubainisha madhara ya kumkufurisha Muislamu mwenzako na ukhatari wake, wa dawabituhu, na vidhibiti ambavyo kama maulama wameyaweka. Wakadhalika ilaju hadhihi aldhahira au hadha ad-da, kadhalika kutafuta dawa ipi ambayo kwamba itatibu gonjwa kama hili. Ayuha almuslimun, فالنصوص من الكتاب والسنة جاءت باحترام أعراض المسلمين. Dalili zilizokuja katika kitabu na sunna zimekuja kuhifadhi hishma za Waislamu, wa ihtirami dini almuslimin, na kuhifadhi kadhalika dini ya Waislamu, wa ghaira almuslimin, na kadhalika dini zingine. Uislamu imekuja kumpatia kila mmoja heshima yake, hata yakuna almuslimu ala basirati min amrihi, mpaka pale Muislamu atapokuwa na basira kutokamana na amri ile ambayo kwamba anayoitekeleza. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kisa ambayo kwamba iliyojiri baina ya masahaba. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalam lasta mu'mina tabtaghuna 'arda alhayati ad-dunya fa'inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, enyi mlioamini, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, mnapotoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mnapotoka kuelekea vitani, fatabayyanu, hakikisheni ni yupi ambaye kwamba mnayepambana naye. Msipambane na mtu ambaye kwamba ameelezwa ama imepatiwa mwongozo, hatakiwi kuguswa kwenye vita. Au kadhalika usipambane na mtu ambaye kwamba amedhihirisha Uislamu wake, kisha wewe kupitia dhanna zako, kupitia ufahamu wako ukamwona huyu ana haki ya kuondolewa ama ana haki ya kupigwa, sio kupitia dhanna, bali ni kupitia muongozo wa Qur'an na Sunna. Aya hii ilishuka kwa masahaba waliokuwa wamejikusanya mahali, akapita mtu mmoja akiwa na wanyama wake, akawatolea salamu akiwa anawasalimia, wakaona huyu hajatoa salamu ila ni kwa sababu wanyama wake hao wahifadhike, bali yeye siyo Muislamu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia fatabayanu, bainisheni kwa hoja ambazo kwamba mmepewa na muongozo ambayo kwamba mmeelekezewa kwayo. Wala taqulu liman alqa ilaykum salam lasta mu'mina, wala sio kila anayekutolea salamu ukawa unashuku, amuslimun ant au ghaira muslimin, wewe ni Muislamu au wewe si Muislamu. Fa inna dairat alislami, duara la Uislamu haiekewi mtu kwa dhanna zake, bali inawekewa kwa yaqin. Madamu mtu amedhihirisha Uislamu wake, amekutolea salamu, wewe hauna haki ya wewe kutomrudishia ile salamu, bali kinyume chake ni haki yako wewe kumrudishia salamu vile alivyoitoa, wala sio kuingiwa na dhanna kwamba huyu sio Muislamu, na pengine akawa ni Muislamu wa ukweli, ikawa umemtoa kwenye daira ya Uislamu. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsani minha, mnapotolewa maamkizo, mnapotolewa salamu, basi rudisheni kwa iliyokuwa bora zaidi.
Leo anakuja pengine mtu tunamfahamu yeye si Muislamu, naam, walakin yaqul assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kaifa naruddu? Wa alayka, hakadha naruddu. Anapokuja siku Muislamu akatutolea salamu vizuri, na hapa ndo mahali Waislamu tunaingia kwenye makosa, tunamrudishia wa alaika, hata wewe pia. Hadithi iliyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kuhusiana ni vipi sisi tutarudishia salamu wale wenye kutuambia assalamu alaikum, umauti uwe juu yenu nyie, nao kadhalika wakawa wanarudishiwa wa alaikum, pia na nyie mpate huo umauti. Lakini anapokuja hata sio kwa Muislamu akatoa salamu iliyokamilika iliyokuwa wazi, tuna haki ya kumrudishia fahayyu biahsani minha, irudisheni kwa salamu iliyokuwa bora. Ametoa assalamu alaikum wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Naam, huenda rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ikamjalia yeye kadhalika akapata mwongozo wa kujisalimisha kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaeleza hawa masahaba, usimwambie mtu lasta mu'mina, wewe sio muumini wala hautakiwi utolee salamu. Hao masahaba walichokifanya, walimuua yule ambaye kwamba aliyekuwa na wale wanyama, wanyama wale wakampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikashuka aya hii kwamba malengo yao walikuwa ni kupata ghanima, malengo yao yalikuwa ni kupata mali. Na hivi ndo wako baadhi ya watu kama hawa vile, insha Allah tutaenda kuangalia katika nukta zinazokuja. Wakadha jaa fi sahihain min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma. Imekuja kadhalika katika sahihi mbili, katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ya hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema kwamba anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapomwambia mtu ndugu yake ya kafir, ewe kafiri, ukampwekeza mwenzako jina ya wewe kafiri, ima kwa kujua au kwa kutojua, pasipo na kubainisha, hukutaka kubainisha kutoka kwako jambo hili au hukumu hii uliyoitoa, na hasatan ikiwa unatambua kile unachokisema na ule unayomwekezea, jambo hili halirudi hivyo tu, imma itamrudia yule ambaye kwamba aliyetamka, iwapo yule aliyetamkiwa hana ukafiri wa aina yoyote ile, linamrudia huyu ambaye kwamba aliyetamka. Ama ikiwa iko nayo kutokamana na vidhibiti ambavyo kwamba tutavitaja, basi linaenda kwa ule mwingine. Fa in kana kama qala wa illa raja'at alayhi, ikiwa ni hivyo basi itakuwa sawa, lakini ikiwa sio hivyo kadhalika litamrudia yule aliyetamka neno hiyo. Wa fihima min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu, na kadhalika kutoka sahihain hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man da'a rajulan bil kufri au qala aduwwa Allah wa laysa kadhalika illa hara alayhi. Katika hadithi ya Abi Dharr ambayo imetoka dhalika katika sahihi Muslim, katika sahihi zote mbili, sahihi Muslim na sahihi Bukhari, kwamba anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye kwamba atakayemuita mtu kwamba wewe kafiri, au akamuita yeye kwa jina la ukafiri, au qala wewe ni adui wa Allah, au ikawa jambo sio hivyo, illa hara alayhi, litamchemkia yeye mwenyewe tu. Wakadha عند الطبراني بسند صحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من رمى مؤمنا بكفر فهو كقتله. Yeyote ambaye kwamba atakayemwekea ndugu yake jambo la ukafiri, akamwegezea jambo la ukafiri kwake yeye, Basi ni kana kwamba amemuua yule ndugu yake, wallahu almusta'an. Jambo hili la kukufurishana, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo kwamba ni la hatari zaidi. Wa ala hadha almanhaj an-nasi' alwadi' sara sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa manhaji hii ambayo kwamba aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa na mazingatio kabla hujamwita ndugu yako kwamba ni kafiri, ndio manhaji ambayo kwamba walioshikamana nayo masahaba wa alayhi salatu wassalam. Kharaja al-Imam Ahmad wa Tabrani wa ghayruhuma, ameiandika kwenye kitabu chake Imam Ahmad na Tabrani na wasiokuwa wao kadhalika. Ana Abi Sufyan, kutoka kwa Abi Sufyan qal, anasema saaltu Jabiran wa huwa mujawirun bi Makkah, nilimuuliza Jabir sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye alikuwa ni jirani wa Makka, hal kuntum tazumuna ahadan min ahli alqibla mushrikan, je, mlikuwa mkimdhania yoyote miongoni mwanyu anayeswali na nyie kwamba yeye ni mushrikina? Sufyan anamuuliza Jabir radhiyallahu anhu, je, mlikuwa mkidhania miongoni mwenyu kwamba kunaye ambaye kwamba mnayeswali naye mkasimama naye mlikuwa mkimdhania kwamba amefikia daraja ya ushirikina? Faqala ma'adha Allah, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ma'adha Allah, Allah niepushe na hilo jambo la kuwakufurisha Waislamu wenzangu. Wafazaa lidhalika, akashtuka kwa hilo Sufyan. Faqala rajulun hal kuntum tad'una ahadan minhum kafira, mtu mmoja katika waliokuwa sehemu hiyo akamuuliza naye Jabir, je, mulikuwa kadhalika tad'una ahadan minhum kafira, mlikuwa mkimuita yeyote ambaye kwamba mnaiswali naye kwamba yeye ni kafiri? Qala la, jambo hili kadhalika akalikataa. Wa ala hadha almaslak al-la'la'i sara salafu salih, na kadhalika kupitia mapito haya ambayo kwamba aliyopita kwayo Mtume Muhammad, wakapita kwayo masahaba, ndiyo manhaji waliopita nayo wema waliotangulia. Wakaweka fawadau lihadha alhukmu usulan wa shurutan, wakaweka kwa ilmu hii uwasilia wa jambo hili, na kadhalika wakaweka masharti wa jambo kama hili la kukufurisha Waislamu, wa dawabit, na vidhibiti kadhalika, warasamu lahu halatin wa mawani, na wakaweka ndani yake hali ambayo kwamba mtu anaweza akakufurishwa na zile ambazo kwamba ni mawani, vitu ambazo kwamba zinazo mzuia mtu kuto kufurishwa. Na Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema kwenye maneno mazuri sana, akiashiria jambo hili la kukufurisha na jambo hili la kumtoa au kuwatoa watu kwenye daira ya Kiislamu ni jambo ambalo kwamba ni haki ya Allah. Akasema Ibn al-Qayyim kwenye maneno yake, al-kufru haqqu Allahi thumma rasulihi bin-nafsi yathbut la biqawlin fulanin man kana rabbul alamin wa abduhu qad kaffarahu fadhaka dhul kufrani. Kumkufurisha mtu ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha haki ya mtume wake kwa nasi ya Qur'an au kwa mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la biqaulin fulani, sio kwa maneno ya mtu fulani amesema fulani ni kafiri bila hujja ya Qur'an na Sunna, naye kadhalika ukamkufurisha. Man kana rabbul alamin wa abduhu, kwa yule ambaye kwamba Mola wa ulimwengu mzima na mtume wake, qad kaffarahu fadhaka dhul kufrani. Kwa yule ambaye kwamba imekuja hujja kwenye Qur'an, imekuja mwongozo kwenye sunna za Mtume Muhammad kwamba huyo kweli amekufuru, fadhaka dhul kufrani, huyo basi ndo anatakiwa egemezewe jambo hili. Kadhalika anasema Imamu Tahawi rahimahullah, hawa ni katika wema waliotangulia, wala nukaffiru ahadan min ahli alqiblati bidhanbin ma lam yastahilluhu, hatumkufurishi yoyote katika wale ambao kwamba wanaoswali na sie kwa dhambi ambalo kwamba hajajihalalishia yeye, mukhalifun lima yafaluhu alkhawarij. Hatumkufurishi yoyote kwa dhambi ambayo kwamba anayoifanya. Mtu ni mlaji miguka, Mtu ni mnywaji pombe, mtu ni mzinifu, madamu anatambua jambo hilo analolifanya ni jambo ambalo kwamba liko nje na maamrisho ya Allah, anatambua jambo hilo ni jambo la uharamu, lakini analifanya, sio kiigizo tosha ya kumwambia wewe ni kafiri abadan, kama yafaluhu alkhawarij, kama vile wanaofanya makhawarij, yukafiruna ahlu alqibla, yukafiruna ahla alqibla bilkabair. Khawarij wanawakufurisha Waislamu kupitia madhambi makubwa, kama mfano zina. Wakimuona mtu ni mzinifu, huyu kichwa chake ni halali na huyu ni kafiri juu yake, wallahu almusta'an. Kisha anasema kadhalika Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa ghayruhum. Anasema Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tambua kwamba madhahib ya watu waliokuwa kwenye haki, watu wanaofuata kitabu cha Allah na mwongozo wa Mtume, la yukaffiru ahadan min ahli alqiblati bidhanbin, hawamkufurishi yoyote aliyekiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, anaswali na sisi, bali ako nao upungufu wake, hawamkufurishi kwa njia yoyote ile. Wala walikuwa kadhalika wakufurishi wale ambao kwamba wanafanya matamanio yao na wanazua ndani ya dini. ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، كذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله زموينده، فلهذا كان أهل العلم والسنة لا يكفرون من خالفهم وإن كان ذلك المخالف يكفرهم. Walikuwa anasema Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, falihadha, kwa ajili ya hilo, kana ahlul ilmi was sunna, walikuwa watu wanazuoni na waliokuwa na msimamo wa sunna, la yukaffiruna man khalafahum, walikuwa hawakufurishi wale wenye kukhilifiana na wao. Wa in kana dhalika almukhalif yukaffiruhum, hata kama huyo atakuwa ni mwenye kuwakufurisha wao. Idh alkufru hukmun shar'iyyun, kumkufurisha mtu ni hukumu ya kisheria, bimaana inahitajia dalili kutokamana na kitabu na sunna, na maelezo yake yanaendelea zaidi. Kwa ajili ya muda sitoyamalizia, nitataja tena kauli ya shekhe mwingine na miongoni mwa maulama wa ahli sunna, maulama ambao kwamba waliohifadhi tauhid, maulama ambao kwamba walioshikilia sunna wakati sunna ilipokuwa inapotea, Al-Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullahu ta'ala. Yaqulu al-Sheikh: wa biljumlati fayajibu ala kulli man nasaha nafsahu alla yatakallama fi hadhihi almas'ala illa biilmin wa burhanin min Allah. Anasema Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab, ambaye ndo amehifadhi sunna, aliuhisha sunna, akahifadhi tauhid. Ndio leo hii baadhi ya watu wanaegemezwa kwamba wao ni mawahabi kupitia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na hii ni kosa. Muhammad ibn Abdul Wahhab sio yeye ambaye kwamba aliyetufunza sunna. Aliyetufunza sunna ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila kwa sababu baadhi ya watu walichukua maneno ya Sheikh rahimahullahu ta'ala wakayatumia vibaya, ndio leo Sheikh kadhalika anakosewa adabu na hishma. Lakini Sheikh, sikiza maelezo ya Sheikh kwenye masala ya kuwakufurisha Waislamu na kwa ujumla, fayajibu ala kulli man nasaha nafsahu, ni wajibu kwa kila ambaye kwamba anayejinasihi nafsi yake, anayejitambua kwamba yeye anatakiwa afanye marekebisho ya wasila baina yake na Mola wake, alla yatakallama fi hadhihi almas'ala, asiwe ni mwenye kuzungumzia masala hii ya kukufurisha watu ovyo ovyo, illa biilmin wa burhanin, illa kwa kuwa kwamba wewe juu yako uko na elimu ambayo kwamba umeitafuta kwa wanazuoni ambao kwamba wamethibitika na kwa muongozo ambao kwamba unatoa kwenye Qur'an na Sunna. Wakadhalika yaqulu Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab, wa mas'alatu at-takfiri mas'alatun ma'rufa idh qala qawlan la yakunu al-qawlu bihi kufran فيقال من قال بهذا القول فهو كافر، لكن الشخص المعين إذ قال ذلك لا يحكم بكفره حتى تقوم عليه الحجة. Sio masala ambayo kwamba ni mepesi hivyo ndugu zangu Waislamu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Kwenye kitabu chake ametaja masala 10 ambayo kwamba lau Muislamu atayafanya yanamtoa kwenye dini, lakini masala hayo hayachukuliwi na akili ambayo kwamba ni finyu, bali la budda an tajlisa tahta alulama, hapana budi ila kuketi chini ya maulama na kubainishiwa. Muda mwingine utampata mtu anafanya jambo ambalo kwamba la kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hautomwegezea jambo hilo yeye kwamba yeye ni kafiri, bali jambo hilo amelifanya ni jambo ambalo kwamba linaegemezwa kwa wale wanaomkufuru Allah, bali siyo yeye. Hatta yuqamu alayhi alhujja, mpaka umsimamishie hujja juu yake, umuonyeshe kwamba jambo hili ulilofanya ni jambo ambalo kwamba halipo katika Uislamu. Utakapomsimamishia hoja, uende kwenye sehemu nyingine ya kumkinaisha kwa ile hoja ambayo kwamba unaotakiwa kumsimamishia hoja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hadhihi al-lahdha, kabla an adhkura hadhihi ad-dawabit wa hadhihi ash-shurut, katika sasa hivi kabla sijataja dawabit hizi, fala budda an amurra bi ba'd al-umur tadullu ala anna hadha al-amr ay at-takfir amrun khatirun jiddan. Kabla sijataja hizi dhawabit biidhnillahi taala, kwa dakika chache naomba nitaje baadhi ya vitu ambavyo kwamba vinaashiria uhatari wa jambo hili la kukufurisha watu. Fahadha al-amru atharuhu yadhurru ala al-fardi wa yadhurru ala jama'ati al-muslima wa yadhurru kadhalika al-islam. Jambo hili la kukufurishana linamdhuru mtu binafsi, yule anayekufurishwa na yule anayekufurisha, kadhalika linadhuru mujtamaa ya Kiislamu na kadhalika inadhuru Uislamu ndani yake. Fayadhurru fadararuhu ala alfardi idha hakamta ala almuslimi bilkufri fama'nahu annaka hakamta biriddatihi. Unapomhukumia Muislamu kwamba yeye umemtoa kwenye daira ya Uislamu, bimaana umemhukumia kwamba yeye ameritadi kutokamana na dini yake. Wamadha yani hadha? Wa hakamta alayhi bilkhulud fi an-nar, na kadhalika umemgarantii huyu Muislamu annahu sayukhallad fi an-nar jahannam, Allahumma inna na'udhu bika minha. Bimaana kadhalika umemhakikishia kwamba yeye ametoka kwenye dini, ameritadi, pamoja na hivyo ataishi kwenye moto wa Allah. Allah tuepushe na moto wake. Wafaraqta bainahu wa baina imraatihi, na kadhalika ikiwa ni mwanamume umemwambia yeye ni kafiri, umemtoa kwenye dini pasipo na hoja, bimaana umemhukumia hapana ndoa baina yake na mke wake. Walam taj'al lahu wilayatun ala auladihi, wala kadhalika umetoa wilaya yake, kama ni baba hawezi akamtolea ruhusa mtoto wake, umemtolea wilaya. Wala miratha lahu, kadhalika umemwekea yule uliyemkufurisha hatakiwi kurithi. Wala salata alayhi, wala akifariki hatosaliwa na Waislamu. Wala tudfan fi maqabiri almuslimin, wala hatozikwa katika makaburi ya Waislamu. Wala yajuzu at-tawaruth bainahu wa baina abnaihi wa zawjatihi. Na pale unapomhukumia mtu kwamba yeye ametoka kwenye daira ya Uislamu na ukamsukumiza kando, bimaana mtu huyu kadhalika hapatatokea jambo linaitwa mirathi baina yao. Watoto wake hawatoweza kumrithi yeye, hatoweza kurithi mtoto wake wala watoto wake wala mke wake hawezi akamrithi. Maanake katika mawani za mirathi miongoni mwake tafarruqu dini, panapotofautiana dini. Mimi mfano nikawa na mzee ambaye kwamba si Muislamu, anapofariki sina haki ya kurithi mali yake, naye kadhalika ana haki ya kurithi mali yangu. Jambo hili ndugu zangu ni jambo la uhatari. Unapomlekea ndugu yako kwamba yeye ni kafiri, haya ndiyo mambo ambayo kwamba unamhukumia juu yake. Kwa hivyo tuchunge sana wakati tunapohukumiana baina yetu kwa jambo hili la ukafiri. Amma dararuhu ala aljamaati almuslima fa innahu yushattitu aljamaa.
Ama madhara yake kwenye umma ya Kiislamu leo hii imetujalia baina yetu sie tashattut, migawanyiko, wala hakuna taalluf, hakuna umoja tuliokuwa nayo, watafarruqu safi wayaghrisu aladawata walbaghdha fi nufusi, na kwa ajili ya hiyo ikawa ni yenye kujenga chuki baina ya Waislamu baina yao. Wayukhalifu ma da'at ash-sharia ilayhi min at-taawun wat-ta'aluf wat-tanasuf, na inakhalifu kile ambacho kwamba inajenga uadui, kisha inakhalifu kile ambacho kwamba Uislamu imetuitia kwayo, tuwe sisi na taawun, tuwe na umoja, tuwe ni wenye kunusuriana baina yetu. Wa islahi al-akhtai, umma inapotofautiana, muhabi akamuita mwenzake wewe ni kafiri, yule naye akamuita mwenzake wewe ni kafiri, hapo inabakia umma imeenea kwenye tashattut, kwenye mgawanyiko, inakuwa ni sababu ya machafu kuenea. Leo kuna uchafu ya ushoga. Je, mashekhe wa Kiislamu wameungana kwa kauli moja, au kuna wale ambao kwamba wanasema hatuwezi ungana na mawahabi, watoe statement yao, si nao kadhalika tutoe statement yao? Inakuwa ni sababu ya ifsha alfawahish, ni sababu ya kuenea uchafu kwenye mujtamaa, na ni sababu ya kupatikana suluka ambazo kwamba sio suluku za Kiislamu. Wayughlaqu babu tanasuhi wad-da'watu ila Allah billati hiya ahsan, na kadhalika inapotea mlango wasie kukumbushana na kuitana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika njia ambayo kwamba inaofaa. Muhabi hawezi muongelesha yule mwingine ambaye kwamba anayecheza maulidi kwa njia ambayo kwamba ni sawa. Ule anayecheza maulidi hawezi akamuongelesha mwenzake kwa njia ambayo kwamba ni sawa, maanake wote wanaonana hawa wote wametoka kwenye dini. Namuona mwenzangu ametoka kwenye dini, mwenzangu naye kadhalika ananiona nimetoka kwenye dini. Inaondoka mlango wa kunasihiana, kupeana nasaha, kurekebishana, pamoja na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana baina yetu, dini ni kurekebishana baina yetu, lakini inaondosha tanasuh baina yetu, inatuondoshea sisi na tunasauliana kadhalika fadail baina yetu. Inakuwa leo hapa mtaani kitu ambacho kama inaodhihirika, vijana hatuelewi fadhila ya wazee, na kadhalika wazee hawaelewi fadhila ya vijana. Hakuna jambo lingine ila tu jambo hili tu. Hawa wanaona hawa sio Waislamu waliokamilika, hawa wametoka kwenye dini ya Kiislamu. Hawa nao kadhalika wanaona hawa wengine sio Waislamu waliokamilika. Ni kwa sababu tumetoana kwenye dini bila vidhibiti na bila muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mwisho kabisa, madhara yake juu ya Uislamu wenyewe umuman, Uislamu wenyewe, fa inna haulai alladhina yukaffiruna an-nas bila hujjatin yushawihuna sam'ata al-islami, wale ambao kwamba wanaokufurisha Uislamu na wakawaonyesha wale ambao kwamba sio Waislamu kwamba wao kadhalika hawafai kwenye ulimwengu huu, wameipatia Uislamu jina ambayo kwamba ni mbaya. Baadhi yetu hatuwezi tukafungua nyuso zetu kwa baadhi ya wale ambao kwamba sio Waislamu, kwa sababu kuna yule ambaye kwamba alioingia kwenye mlango huu wa takfiri akawa ni mwenye kukufurisha kila mtu, na yule ambaye kwamba haafikiani na rai yake, inakuwa ni sababu ya yeye kadhalika kuingia kwenye daira yao ya kukufurishwa. Wayudhhiruna anna dina alislami dinu alirhabi, na wanadhihirisha kwamba dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba imejengewa kwenye misingi ya ugaidi. Wasafiku dima, na ni dini ambayo kwamba imejengewa kadhalika kumwaga damu za watu. Wantihaku al-a'radhi, na kadhalika kuondoka heshima za watu na kupotea mali za watu. Wayushawihuna surata al-islami bima yuhadithunahu min hadha, na hivi ndio vile wanavyoeneza sura ya Kiislamu katika mambo ambayo kwamba yani wanahalalisha mali za watu, wanahalalisha damu za watu, wanahalalisha heshima za watu. Haithu hakamu bilkufri, kwa sababu wamewahukumia watu kwa jambo ambalo kwamba ni la ukafiri. Kwa hili nitaje hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia watu wa aina hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtumiliza Ali radhiyallahu anhu Yaman.
Ali radhiyallahu anhu alipoenda Yaman akakusanya zaka ya Mayaman, akatumana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipotumana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akagawanya dhahabu ile kwa sehemu nne, akawapatia watu wanne: Al-Aqra'i wa Uyayna wa Zaid min bani Nabhani wa Alqama. Hawa watu wanne, Al-Aqra'i, Uyayna wa Zaid wa Alqama. Thumma ghadabu Quraish, walipogawanyishiwa baina yao, ama alayhi salatu wasalam alipogawanya baina ya yale makundi manne ambao walikuwa kadhalika ni viongozi, na walikuwa ni viongozi ambao kwa wameingia kwenye dini ya Kiislamu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka ku win their hearts, akawagawanyishia viongozi hawa wanne ndio wameingia kwenye Uislamu, kuwalainisha zaidi nyoyo yao, alikawagawanyishia. Makureish wakakasirika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fafassala lahum, akawaelezea mbona ligawanya mali hii. Thumma jaa ar-rajulu ismuhu Hurqus ibn Zuhair, kisha akaja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faaqbal hadha ar-rajulu ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa qala, huyu mtu akamwelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamwambia, i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ewe Muhammad, fa innaka lam ta'dil, haujafanya uadilifu ewe Muhammad. Yakhruju ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam bihadha ash-shakl, anamjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rafi'an sautahu amama al-jamahir, anapaza sauti yake juu mbele ya watu, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu ya Muhammad, hakika hujafanya uadilifu ya Muhammad. Wallahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, ikiwa kama mimi sitofanya uadilifu, idhan faman, nani mwingine ambaye kwamba atakayefanya uadilifu? Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya kuhusiana na watu hawa. Hadithi hii imetoka kwa Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, inna min dhi'i hadha qauman yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum yaqtuluna ahla al-islami wa yad'una ahla al-awthani yamruquna min al-islami kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya la in adraktuhum la'aqtulannahum qatla 'adin. Hawa watu sifa zao ni hizi. Watu hawa ni watu ambao kwamba yaqrauna alqur'ana, wanasoma Qur'ani vile mimi naye tunasoma Qur'ani, lakini Qur'ani hii haipiti kwenye koromeo zao. Wao yao ni Qur'ani waisome tu basi na wafanye kwa matamanio yao. Hawa watu wao sifa yao moja kuu zaidi, yaktuluna ahla alislami wa yad'una ahla alawthani, wanawaua Waislamu wakiwaacha wanaoabudu masanamu. Hiyo ndio sifa ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja. Na naam, watu hawa wamedhihiri mpaka zama za leo kadhalika, ambao ndo hawa makhawariji ambao yukafiruna ahla alqibla bilkabairi, wanawakufurisha wale ambao kwamba tunaoswali kwenye safu moja kwa madhambi ambayo kwamba ni makubwa. Wakimpata mtu ni mzinifu, chinja yeye. Wakimpata mtu ni mlevu, ondoa yeye. Hii ndiyo sifa ambayo kwamba wako nao makhawariji. Yaktuluna bismi lislami, wanaua kwa jina la Uislamu, walakin fi lhaqiqati laysa bismi lislami, sio kwa jina la Uislamu. As'alukum billahi alaikum, ndugu zangu Waislamu, nawauliza kwa uwazi zaidi, ma tasma'u ma waqa'a fi suq Mogadishu fi sanawati almadhiya? Hamjapata kusikia habari ni yapi yaliyojiri kwenye moja ya masoko Mogadishu, ambayo waliuawa zaidi ya watu maelfu na maelfu, waliorusha kombola, waliorusha kile walichorusha, ama yule aliyejilipua. Niwaulize swali, katika hao watu alfu na maalfu, Wakristo ni wangapi? Waislamu we, nawauliza, mna haki ya kujibu. Wakristo walikuwa ni wangapi waliouawa kwenye mlipuko huo? Palikuwa na Mkristo? Waislamu we, palikuwa na Mkristo? Palikuwa na wasiokuwa Waislamu? Waislamu we, nawauliza, kwenye mlipuko huo waliouawa ni Waislamu ama si Waislamu? Waliouawa ni Waislamu ama si Waislamu? Ahakadha din, hivi ndio dini vile inavyoenda? Wa hakadha alkhawarij, hii ndio sifa ya makhawarij. Yaktuluna almuslimin thumma ya'tun wa yaktuluna ghaira almuslimin. Hawana uadilifu baina yao, hawana usawa baina yao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin? Alipomweleza Allah subhanahu wa ta'ala, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, lau kama Mola wako angetaka angewajalia watu wote tukawasie ni Waislamu. Matatizo yako wapi? Mola wetu anapotaka kufanya jambo, qala kun fayakun, anapotaka kufanya jambo husema kuwa na likawa. Alishindwa kutufanya sote sie ni Waislamu? Allah subhanahu wa ta'ala alishindwa kutufanya sie ni Waislamu? Kisha Mtume Muhammad anaulizwa, afa anta tukrihu nnas, wewe Muhammad unawalazimisha watu kuingia katika Uislamu? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajawekewa garantia na uwezo wa kumuongoza mtu, mimi na wewe ambaye mtu huyu tunayemuongoza maneno yetu yako tofauti na matendo yetu, vipi ataingia katika Uislamu? Mtume Muhammad, wa innahu la'ala khuluqin adhim, lakini anawalingania watu wanamkana. Watu wanajua huyu mtu ni mwaminifu, wanamkana. Mimi na wewe, Ali na Muhammad, tunamnyonga mchana, usiku tunakuja kumpiga dawa. Ataelewa vipi huyu mtu? Na sisi ndio tunamlazimisha ingie katika Uislamu kwa matendo yetu. Wallahu almusta'an. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunawakatia watu tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa mtaani nyote mnakumbuka kuna muda palitoka fatwa kupita na mali yasiyokuwa Muislamu ni ghanima, ikawa watu wananyongana mchana na hakuna anayezungumza, maanake ni ghanima, enda kusaidia brother hii. Ikatoka kwa wasiokuwa Waislamu, ikavuka hadi. Hata huyu Msomali huyu anayepita hapa na Timberland ya 30K, simu anatembea nao 50K, kule mabradha wanateseka, apite pite hivyo. Naye kadhalika fatwa yake ikatoka, tunampunguzia israfu. Wallahu almusta'an. Huo ndio Uislamu ambao kwamba tuko nao. Kisha yoyote ambaye kwamba anayesimama na msimamo tofauti, fahuwa kafirun, yeye ni kafiri. Anayekupinga kwenye jambo lako ambalo kama ulama wamekhilafiana ndani yake, atunadihi kafir wataqulu ala anna unuqahu halalun alayk, kisha unahalalisha shingo yake. Wallahu almusta'an. Mombasa, Sheikh Idris aliuawa kwa ajili gani? Aliuawa kwa ajili gani Sheikh Idris? Aliuawa kwa sababu alikuwa ni mukhalifu ya ile ambayo kama baadhi ya watu wanaamini kwayo, na hapo akaitwa yeye munafiq, akaitwa yeye ni kafir. Masahaba Umar radhiyallahu anhu Alikuwa anajishuku kwenye nafsi yake kwamba yeye ni munafiki. Anamfuata msiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni, nieleze, ana minhum, je, niko miongoni mwao? Nachelea. Na huyu ni mtu ambaye kwamba rai yake inashuka aya inamsupport Umar radhiallahu anhu, lakini kadhalika alichelea, huenda akawa pengine ipo siku alikosea kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la kuwakufurisha Waislamu ni jambo ambalo kwamba la hatari hata kwa asiyekuwa Muislamu. Kaifa tunadihi bilhikmati wa mau'izati hasan wa anta tabda'u biannahu kafir awalan. Vipi utamlingania mtu tayari ushampaka matope? Utamlingania vipi? Wewe ni kafiri wewe, kuja kwenye Uislamu usalimike. Sasa unaanzaje da'wa aina hiyo? Da'wa ambayo kwamba Allah ametuambia bilhikmati wa mau'izati hasan, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wewe umepita na mali ya huyu ambaye kwamba unayemuita kafiri, kesho asilimu, nadhani mbele ya Allah atakuacha? Kesho asilimu mbele ya Allah atakuacha? Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa dhawabit ambazo kwamba wa maulama wameiweka, anna almuslim la yukaffiru biqawlin au fi'lin illa ba'da an tuqama alayhi alhujja, Muislamu hakufurishwi kwa maneno anayoyasema au kwa matendo, ila pale anaposimamishiwa hujja, anapoelezewa kile ambacho kwamba amekifanya kwamba hiko ni miongoni mwa matendo ambayo kwamba ni ya kafiri, na yeye mwenyewe upande wake kadhalika akiri kwamba hakufanya hilo kwa kujua bali kwa ujahili. Annahu yajibu at-tafriqu baina al-fi'l wal-fa'il wal-itlaq wat-ta'yin wa tanzil an-nusus 'ala al-waqi' ala al-waqa'i wal-ashkhas jaa fi majmu' al-fatawa, fa inna an-nusus al-wa'id allati fi al-kitab was-sunnah wa nusus al-a'immah bit-takfir wat-tafsiq wa nahwu dhalika la yastalzimu thubuta mujibiha fi haqq al-mu'ayyan illa idha wujidat ash-shurut wa intafa'at al-mawani'. Jambo lingine ni kuwa ndugu zangu Waislamu, ni lazima Muislamu apate kutofautisha baina ya mtendaji na kitendo chenyewe. Mtendaji anaweza kuwa amekiri kwamba yeye ni Muislamu, lakini kitendo ambacho kwamba anachokifanya ni kitendo ambacho kwamba ni mukhalif na Uislamu. Lakini ikawa mtu yule kunaye mawani ambayo kwamba zimetimia juu yake, imma mtu yule anakifanya jambo hilo vile nilivyotangulia kusema kwa ujahil, kwamba yeye hajui kama jambo hilo amelifanya, kama jambo hilo amelifanya kwa kujua, bali amelifanya kwa kutojua, maanake alikuwa hana ilmu juu yake. Pili, mtu anapofanya kitendo ambacho kwamba ni cha kina khalifu Uislamu, anatakiwa yeye mwenyewe ndo abainishe jambo hili mimi nimelifanya ambalo kwamba ni mukhalif na sheria ya Kiislamu, kama vile itavyokuja kwenye aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun adh-dhalimun al-fasiqun. Na hii naye ndani yake iko nayo maani ndefu sana biidhnillahi ta'ala. Tukija tukipata muda zaidi tutazungumza kwenye aya hii, lakini kwa ufupi zaidi kwamba wale aya hii ilishuka kwa Mayahudi ambao Mayahudi hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapata wana apply hukumu ambayo kwamba ni kando na hukumu ile kwenye kitabu chao cha Taurati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza, atajiduna dhalika fi kitabikum, je, mnaipata hukumu hiyo kwenye kitabu chenyu? Wakasema naam, tunaipata kwenye kitabu chetu. Bimaana wao pamoja na kwamba wamehukumu pasipo na hukumu ya Allah, lakini kadhalika wakamsingizia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi leo nikawa ni rais daula, nikawa na hukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah. Naam, nimehukumu, nimefanya kitendo ambacho kwamba ni cha kumkufuru Allah, lakini maadhalika, je, nimesema kwamba hiyo ni bora kuliko Qur'an? La. Je, nimeinasibisha hukumu hiyo kwa Allah? Na hili ndio lilo lilichokifanya Mayahudi, walinasibisha hukumu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba waliitenda hukumu hiyo. Kwa hivyo man lam yahkum bima anzala Allah, yote ambaye kwamba hahukumu kwa hukumu aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ametoka kwenye dini, lakini ina vidhawabit, na mpaka uthibitishe vidhawabit hizi. Mimi nimefanya hukumu kando na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sijanasibisha hukumu ile kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma qad sami'tum wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu kana ghaffara.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, biidhnillahi taala, pengine kama imama ataniruhusu khutba inayokuja ndo nipate kumalizia dhawabit au kuzianzisha dhawabit upya biidhnillahi taala, na kadhalika kuzungumzia aya hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, kwa undani zaidi ndio tutambue ni yupi ambaye kwamba anayekufurisha wakati anapofanya kitendo ambacho kwamba inakhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake aya hii ina mazungumzo marefu sana. Waman inamweka kila mmoja. Mfano wewe ukawa unakula na mkono wa kushoto, umehukumu basi na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hilo jambo litakuwa ni sababu ya kutoa wenzetu, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie hikma wakati tunapowanadi wasiokuwa Waislamu, kuwa nadi katika wito wa kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala na kujisalimisha na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.